Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Huduma za afya zimeendelea kulemazwa katika hospitali nyingi za umma nchini, huku mgomo wa madaktari ukiingia juma la tatu na ule wa maafisa wa utabibu yani kliniki ukianza rasmi hii leo. Ziara za runinga ya KTN News katika baadhi ya hospitali imebaini kwamba wagonjwa wanaendelea kuhangaika wakikosa huduma hizo muhimu. Hili linawadia huku baadhi ya magavana wakiwataka wahudumu hao wa afya kurejea kazini, kwani masaibu yao yanastahili kushughulikiwa na serikali kuu. Kwa upande wao, muungano wa madaktari KMPDU umesimama kidete ukisema kwamba vitisho hawatotishwa kamwe na havitaleta suluhisho kwenye mgomo huo.
Elias Njeru amefika katika hospitali kuu ya Makueni kupata matibabu baada ya kuvunjika mguu tarehe 2 mwezi jana.
Mimi nitolewe uzi,
Mgomo unaoendelea wa madaktari na wa maafisa wa utabibu ulioanza Jumatatu, hata hivyo, umemweka katika njia panda.
nikaambiwa nikuje tarehe 2 nitolewe uzi na nipigwe picha. Daktari wenye tulipatana naye, daktari wenye alikuwa ananiambia atanitoa uzi, ameniambia ameenda, lakini kesho atauma, kesho tutakuwa na mgomo. Mimi sijui kesho kutaenda aje.
Masaibu yake yakifanana na ya Javan Omolo aliyefika katika hospitali kuu ya Nakuru kumleta dadake, ila hamna matumaini.
I've just brought my sister here. Anafaa kwenda labor. We've been told we go, we donate blood. Tumeenda kwa room ya donors. The doctors are not around. So like we are really stressed up. Tunashangaa kwani Kenya yetu inaelekea wapi? Kenya yetu inaelekea wapi juu if our president amenyamaza? So like inafaa tulilie nani?
Hali hii ikiwa hivyo katika nyingi za hospitali nchini, huku mvutano kati ya wahudumu wa afya na serikali ukizidi. Katika hospitali kuu ya Kakamega, shughuli zinaonekana kuendelea kama kawaida, wagonjwa wakihudumiwa na hakikisho kutolewa kuwa huduma muhimu hazijasimama. Japo jukumu la afya limegatuliwa, magavana wanashikilia maswala wanayoshinikiza yashughulikiwe yanahusu serikali kuu. Wizara ya Afya hata hivyo inasema magatuzi ndiyo yaliyo na majibu. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari Davji Atela akizungumza baada ya mkutano na madaktari kaunti ya Kirinyaga alisema si wakati wa vitisho na kuwa kamwe haviwezi kuwatikisa.
Haya mambo ya kusema ya kwa dhambi ya serikali kuu ibebwe na watu ambao kwamba wako chini itakuwa ni dhulma, mtakuwa mnawadhulumu hawa watu. Kuna njia nyingi, lakini hii ya kusema ya kwa mnaacha hospitali bila madaktari si moja ya njia. Na mimi nawasihi waregee kazini ili tuhakikishe ya kwa watu wetu wasiweze kuteseka inshallah.
Nikisikia mgonjwa mmoja amekufa hizi hospitali zangu kwa sababu nyinyi mmeshikiana na wale wengine, kwa sababu hamkuwa hapo, na nyinyi pia mtanilipa, kwa sababu kama wana solidarity na wale ambao na serikali kuu ya makosa yao, hata mimi pia naweza kuwa na solidarity, niwe isilipi mshahara haraka kama wale wenzangu. Kuna magavana hawalipi mishahara hata miezi 6.
Hakuna threats, intimidation ama victimization ambayo itafanya madaktari warudi kazini, ila ni ile kuketi chini na kuangalia na kutokea mikakati kamilifu ya kuimplement hiyo CBA. Kwa hivyo hiyo ndio call ambayo tumesema leo.
Majuma mawili yaliyopita, jitihada za kusaka suluhu zilizoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei hazikufua dafu na hatimaye kuunda kamati ya watu 13 kushughulikia swala hilo. Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, maafisa wa utabibu wana jukumu muhimu kwenye sekta ya afya.